Nakufa. Nakufa mama. Nakufa mama, hapana nakufa. Sitaki, nakufa mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Tanzania na wengine wote waliokuwa nje ya Tanzania, duniani kote. Mimi naitwa Caroline Hawa Hussein Ibrahim Bonini. Ni Mtanzania mwenzenu.
Hawa ni binti wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 29 na ni mama wa mtoto mmoja. Hakika familia inamtazama kuwa nguzo imara yenye kuleta matumaini. Nguzo hii imara imekumbwa na kiza kinene. Hawa hali aliyonayo ni mithili ya kiatu kisichovalika.
Nakula kama mwanadamu wa kawaida. Nashiba. Lakini sasa naenda mwezi wa 3 sijapata choo. Ni hali ambayo inanitesa sana mimi nikiwa kama mama. Nawaza na binti yangu ananiangalia. Bado anahitaji nimfanyie vitu vyote ambavyo mama anapaswa kuvifanya kwa mtoto.
Maumivu yanayopelekea kukosa usingizi, kupoteza tumaini la kuishi, ila akikumbuka mtoto, nafsi inamwambia inuka Hawa.
Mimi Hawa nimepitia changamoto nyingi sana za kiafya. Nimekuwa napata matatizo ya tumbo sasa hivi ni karibia miaka 10. Lakini kuanzia mwaka jana mpaka hivi sasa tumbo bado ni changamoto kubwa sana kwangu. Nimeshafanyiwa operation zaidi ya 10. Lakini operation zilizofanyika mwaka jana mpaka hivi sasa zilikuwa ni operation zenye changamoto kubwa sana. Nilikuwa natoka usaha tumboni. Nyama yangu ya tumbo ilibadilika kuwa kijani na kutoka harufu mbaya sana. Matatizo ninayopitia, kuna kipindi nilifanyiwa operation nikateseka sana. Nilikaa karibu mwezi sikupata choo. Nikaruhusiwa kurudi nyumbani tuendelee kujaribu na dawa zingine zote ambazo nilipewa na madaktari. Lakini hali yangu ilizidi kuwa mbaya, nikarudishwa hospitali. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mwaka huu ulikuwa ni 2015. Dawa tu zilinisaidia. Lakini sikufikisha miezi 6. Nikarudi tena kwenye operation. Kwa nikawa ni mtu wa kurudia operation ndio nipate nafuu. Nikifanyia operation ndio napata nafuu. Mwaka jana tarehe 9 mwezi wa 6 ni siku ambayo nilienda hospitali mwenyewe natembea. Ni siku ambayo nilifanyia operation kwenye kizazi. Lakini ni operation ambayo iliniletea matatizo mengi zaidi. Ni operation ambayo ilirudiwa mara 3. Ni operation ambayo Ilinifanya nikawa nakosa choo nikiwa hospitali takriban miezi miwili. Na madaktari kwa kunihurumia mateso nilikuwa napitia, walikuwa hawana budi zaidi ya kunifanyia operation tena na tena ajili ya kunisaidia mimi. Mwaka jana huo huo nikapata changamoto ya kuparalyze. Ni kichwa na macho na mdomo ndio viungo vilivyokuwa vinafanya kazi katika mwili wangu. Nilikuwa natoka usaha mwingi sana.
Hauonekani, hautoki.
Mimi binafsi nilikata tamaa, nikijua kwamba
Nakufa mama.
sijui kama nitarudi kuwa Hawa niliyokuwa Hawa zamani. Sijui kama nitaitwa Karina kama nilivyokuwa naitwa Karina zamani. Sijui na sikujua kwamba kuna mtu atatokea na kazi yake akasema Karina atafaa hapa. Nilikata tamaa. Mpaka sasa sina imani na afya yangu, kwa sababu namshukuru Mungu amenivua kwenye kuparalyze, amenirudisha nimesimama, nanyanyua mikono, natembea, lakini tumbo langu bado ni changamoto kubwa sana na ni mateso makubwa sana kwangu na kwa familia yangu yote. Majukumu yangu yamesimama. Mtoto wangu ananiangalia, anahitaji nimtimizie mahitaji yake kama nilivyokuwa natimiza mwanzo, lakini ninashindwa kwa sababu ya afya yangu. Mama yangu mzazi ambaye yeye ndio faraja yangu, ndio muuguzi wangu, lakini naye anapitia changamoto kubwa za maradhi. Ni mama ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa sukari, pressure, moyo, figo. Baada ya mimi kumsaidia yeye mama yangu, mama yangu ndo amegeuka kunisaidia mimi. Majukumu yangu mama yangu ameyabeba. Lakini mimi leo nawaangalia wao, nategemea wao ndo wanisaidie mimi. Familia yangu yote kwa ujumla, kaka zangu, wadogo zangu, mtoto wangu, tunapitia changamoto na mateso makubwa sana. Naomba mnisaidie wote wa Tanzania, waliokuwa nje ya Tanzania, viongozi, mashirika ya afya, Waziri wetu wa afya, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Natambua wewe ni rais wa wanyonge, ni rais mwenye kujali shida na matatizo ya watu. Mimi Hawa natamani kuishi, natamani kufanya majukumu yangu kama nilivyokuwa nafanya mwanzo. Wasanii, wafanyabiashara na yoyote atakayejaliwa kunisaidia, yoyote atakayeguswa na hili, naomba mnisaidie niishi kama nilivyokuwa naishi mwanzo. Nirudishe furaha yangu, nirudishe cheko yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naomba mnisaidie.
Kwa yoyote aliyeguswa na ujumbe huu, unaweza kuwasiliana na Hawa kwa nambari zifuatazo: 0789 09 5858. Na kwa kuchangia Tigo Pesa ni 0712 59 58 58. M-Pesa ni 0766 3626 33.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.